Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Hebu sasa tuungane na mwandishi mwenzangu na hasa wa maswala ya siasa ambaye ni Duncan Khaemba na tupashe mengi zaidi. Duncan, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tupe taswira kamili. Je, ni kipi ambacho kimemfanyikia Gavana Sonko na kumlazimu kulazwa katika hospitali?
Wambua, habari ambazo tumezipokea ambazo zimethibitisha kuhamishwa kwa gavana wa Nairobi kutoka ambaye kwa sasa ni mahabusu kutoka gereza kuu la Kamiti hadi hospitali ya kitaifa ya rufaa Kenyatta ni kwamba gavana yasemekana aliweza kupatwa na shinikizo la damu, yani high blood pressure, na ikabidi akaweza kupelekwa katika hospitali mwendo wa saa 7 usiku wa manane hivi. Lakini kumbuka kwamba awali jana akiwa kizimbani tayari kulikuwa na ombi limetolewa kwamba anafaa kupewa huduma za kimatibabu. Kwa hivyo hatujajua kwamba ikiwa shinikizo hilo la damu lilitokea baada ya yeye kusukumwa tena korokoroni akisubiri uamuzi wa mahakama hapo kesho, iwapo ataweza kuachiliwa kupewa dhamana au ni baadhi tu ya jinsi hali imekuwa yake ya kiafya kulingana na madai ambayo yaliwasilishwa na mawakili wake. Lakini tumeweza kuambiwa kwamba majira ya saa 7 usiku hivi ndivyo waliweza kutolewa katika gereza na kupelekwa katika hospitali ya kitaifa ya rufaa ya Kenyatta. Wambua.
Pengine Khaemba, kufuatia hilo tutasema namna gani? Manake imekuwa si mara ya kwanza viongozi wanaoshtakiwa na hasa masuala ya ufisadi na kupelekwa korokoroni, baadaye tunaarifiwa kwamba wamegonjeka na kisha wamelazwa katika hospitali. Je, umeweza pengine kuzungumza na baadhi ya watu ambao wako karibu na gavana na kupata sauti zao na pengine kukuhakikishia kwamba ni kweli gavana anapokea matibabu katika hospitali hiyo?
Kwa kweli ndivyo imekuwa sarakasi na vitimbi kila wakati ambapo si tu wanasiasa bali watu mashuhuri wanaposukumwa korokoroni katika taasisi hizo za kuzuia watu ambao huenda wamekiuka sheria kwa namna moja au nyingine, kusema kwamba hali yao ya kiafya si hali tena na kuweza kupelekwa hospitalini ambako wanakuwa kwa muda wa siku kadhaa, na wengi wao hutoka pale hospitalini wakirudi mahakamani wakisubiri uamuzi kuhusiana na dhamana kutolewa ama uamuzi wa dhamana. Kwa hivyo kuna tu wengi ambao wanasema ni kawaida ya sarakasi za watu mashuhuri, wanasiasa hasa kuweza kuhusika katika masuala kama haya. Lakini unakumbuka kwamba uamuzi wa mwisho huwa ni ripoti ambayo inafanywa na madaktari, na katika hali kama hii kwa kawaida si daktari mmoja ambaye ataweza kutoa uamuzi huo wa uchunguzi wa kiafya. Kwa hivyo kuna madaktari kadhaa ambao huenda pengine wanashughulikia hali hiyo. Msemaji ama afisa wa mawasiliano katika kaunti ya Nairobi alikuwa amesema kwamba Gavana Sonko sawa na Mkenya yote ana haki ya huduma za kimatibabu, na iwapo watu watasema haya ama yale ambao pengine amepelekea yeye kukimbizwa hospitalini, yeye anasema kwamba sawia na Mkenya yote yule ana haki ya kupata huduma za kimatibabu, na kwa hivyo wao wanajua kwamba pengine ni hali ya kiafya ambayo imelazimika. Lakini hata hivyo itabidi tu tuweze kujua pengine madaktari watatoa ripoti ipi. Lakini unapoangalia muda ambao atakuwa hospitalini na muda ambao anarejeshwa katika mahakama kesho ili hakimu aweze kutoa ama jaji aweze kutoa uamuzi iwapo atapewa dhamana, ni kwamba huenda asirejeshwe katika mahakama kizimbani ama korokoroni, kwani kwa kawaida mgonjwa anapolazwa hospitali kuna muda ambao madaktari humfanyia uchunguzi, kwa Kiingereza observation. Kwa hivyo wapo alipelekwa usiku, huenda atalazwa hapo pengine kwa muda wa saa 12 hivi, ni siku nzima, na kesho anafaa kuwa mahakamani. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba hatarudi katika gereza. Kama ni kukwepa, alikwepa kulala gerezani ni swala lingine. Kama ni kweli hali yake ya kiafya ni ya atiati, pia ni kusubiri tu, lakini cha msingi ni kwamba kesho anafaa kurejeshwa mbele ya mahakama ili aweze kusubiri uamuzi na kujua hatima yake, iwapo ataachiliwa kwa dhamana au atasalia korokoroni, huku mchakato unao mkabili unapoendelea kuangaziwa. Wambua.
Asante sana Duncan Khaemba, bila shaka ni taarifa ambayo tutazidi kuifuatilia na tujue pengine itakuwa namna gani ifikapo siku ya kesho. Mtazamaji, vile vile kumbuka kwamba Gavana Mike Mbuvi Sonko atakuwa anafika mahakamani siku ya kesho mwendo wa saa 5, ambapo basi atakuwa anasomewa uamuzi wapo ataachiliwa kwa dhamana au la.